Blaze! Niache, niache.
Nielewe mama. Sasa wewe ukisema chukie, unasema nini? Kwanza vipi?
Ah ah.
Eh?
Jamani.
Vipi ndugu?
Pesa mbona uongei? Na haraka ujue umenisimamisha afu hata kuongea uongei.
Husna, ujue mwenzako mimi nakupenda. Na kwa nini hutaki kunipatia nafasi walau kidogo ya kuonyesha upendo wangu kwako?
Hivi hicho ndio kilichofanya unisimamishe asubuhi yote hii kwa ajili ya kunitongoza? Unataka kunitia mkosi asubuhi asubuhi?
Hebu naomba unielewe basi Husna.
Sikiliza nikwambie. Nilishakwambia toka awali. Hilo swala naomba kwangu mimi usahau. Mimi nina wangu ambaye ninampenda, niliyemkabidhi mwili wangu na roho yangu. Umenielewa vizuri? Naomba ukome kuanzia leo.
Ah, basi fresh.
Eh.
Tu vipi?
Yaani unajua kanishtua yani, nimeshtuka. Nimeshtuka kweli mpenzi wangu yani.
Yaani huyu.
Ah, sawa. Nasikiza nikwambie kitu.
Leo una ratiba gani?
Ratiba nilionayo mimi nadhani hapa sasa hivi nadhani kupumzika tu. Sababu kuna mzigo tu ambao tulikuwa tuna nani tunapakia pakia nilikuwa nasimamia huko. Siku tano. Mngoro Center. Kama
Mungu ni mwema.
Lakini nikwambia kitu. Kama mambo yataenda hivi yanavyokwenda, basi naamini malengo yote yatatimia.
We. Nipe.
Kama unaweza kunielewa. Hebu niruhusu basi tupite pite kusini.
Tupite wapi tena?
Uko kama muoza na tunafanikiwa hivi hivi. Unajua, ngoja nikwambie Husna. Huwezi kufanikiwa bila kupita pita mmangu. Lazima upite pite njia za panya kidogo nini unaweza kufanikiwa.
Lati mpenzi wangu. Sasa huko unakotaka kwenda unaenda kupotea. Mimi sina imani kabisa na hilo swala unalotaka kulifanya mpenzi wangu. Sijui umenielewa. Sikiliza nikwambie. Jitihada zako ndio zitakazofanya wewe ufanikiwe.
Bila kupita kwa babu, kwa nani huko, utafanikiwa kweli? Huwezi kufanikiwa bila kupita njia ya panya mama.
Nisikilize nikwambie. Mimi nadhani sawa, kikubwa zaidi kabisa, sawa, wewe muamini Mwenyezi Mungu, umenielewa? Alafu kitu kingine, sawa, jaribu kuwa unatoa na fungu la 10. Endapo ukipata pesa kama hivi, toa sadaka msikitini, uone kama utofanikiwa. Kwani unataka kuniambia hata leo hizo tripu tano unazosema umeuza leo, ulienda kwa mganga? Eh? Si ni Mungu tu.
Sasa kwa nini unashindwa kuendelea kumwamini Mwenyezi Mungu?
Sasa unajua mimi ninavyosema kuhusu kwenda kwa mtaalamu, kama hivyo tukutana si tunaweza tukarahisisha na mambo tena. Tunaendelea kupata wateja wengine vizuri. Unaweza kushangaa mambo yakasimama hivi hivi tena. Wewe twende mbele turudi nyuma, lakini utakuja kuniambia siku moja. Mwenyewe utakuja kuniambia bwana Lache, hebu twende kwa mtaalamu kweli. Mimi nakusikiliza wewe.
Mimi kwenye hilo siamini kwenye hilo.
Basi sawa, ina nini. Haya mama. Bihajati.
Umenielewa lakini?
Ah, nimekuelewa, nitasemaje sasa? Sasa nimekuelewa.
Ni hivi, mimi naomba tuwahi kuondoka. Sababu unajua nyumbani mzee leo anawahi kurudi. Na kama unavyomjua alivyo mkorofi. Asiponikuta.
Tena kusema mimi mzee kipara moto, usitaki ujinga kwa.
Unamtania baba mkwe wako.
Ah, basi. Sasa hebu tatu basi kama hivi. Sawa. Hapana mgongoni mama.
Wow. Ni bebe. Ni bebe.
Hebu nishukuru mwangu basi.
Lakini sio kwenda unakula tena njiani.
Sio shamaliza mimi sile tena njiani. Hebu naomba unielewe basi. Nimefanya makosa, sitakula tena.
Ah,
na haya tena. Ah, wewe mwenyewe ushike.
Haya.
Ah, twende. Njoo njoo.
Lachi mpenzi wangu, nilikwambia kila kitu kinakwenda kwa malengo. Japokuwa wanasema mipango sio matumizi. Lakini nyumba bora hujengwa kwa msingi imara baba.
Ni kweli mpenzi wangu, na siku zote anajifunga kibwebwe hujue anayo ngoma ya kucheza.
Sawa, lakini pia usisahau kazi kwanza,
mapenzi baadaye.
Zimeisha zote. Lakini muda umenitupa mkono. Mimi nilikuwa naomba unisindikize niende nyumbani.
Kusindikize? Basi sawa, usije ukafika nyumbani ukakutana na mzee Kipara moto ikawa shida hivi.
Tena ndio mida yake hii.
Itakuwa tabu.
Acha kabisa. Muda umeenda kweli. Giza kama lote.
Kakatwa. Hey. Mambo yanaendaje brother?
Mambo vipi?
Bomba.
Tupo.
Sawa. Samahani, chepe langu silioni pale. Nani kachukua?
Chepe lako bwana. Nilichukua mimi nikafanyia kazi. Baada ya kazi kumaliza, Waracha akachukua kazi nalo.
Sina muda wa kuongea na mpumbavu kama yule mimi.
Yeye bwana mimi nakosea sana.
Penze, kuna kitu unanitafuta rafiki yangu?
Nimekusemesha? Niko naongea na blaza hapo unakurupuka kurupuka. Kama vipi nipotezee kwanza? Watu tunafuatiliana.
Wewe useme unaambia toa bwana, huwezi kuongea na mpumbavu au nimesikia vibaya labda.
Kwa hata kusemaje? Blaza nimemsemesha mimi? Nimemsemesha?
Unajua Penze, unaona unanitafuta wewe.
Jamani.
Si unanielewa vizuri? Yaani unaona kabisa kwamba unanitafuta. Kwa hiyo unataka kunitafsiri kwamba mimi nionekane mpumbavu kama unavyonichukulia wewe, si ndivyo?
Kwa hiyo unakuja juu kwa hata kusemaje sasa?
Penza. Nyinyi watu wazima kabisa lakini. Penza. Wewe ni mkubwa kabisa. Kitu kidogo mnagombana, kitu kidogo mnagombana.
Twaha, unaona kabisa kaja hapa na msichana anazungumza na wewe kwamba mimi ni mpumbavu. Mimi nilikuwa mpumbavu leo? Mimi nilikuwa mpumbavu Penza?
Kwani mpumbavu kweli?
Unajua mimi naona ananifuatilia huyu. Penza atakuja nikufumue wewe.
Tena yani wewe haiwezekani kabisa.
Jamani.
Wewe hujasemeshwa na kuja kuja juu juu. Kwa hiyo hata kusemaje sasa?
Unajua unanifuatilia sana.
Haya, fanya unachoweza sasa.
Kwa jamani. Sikiliza Penza. Unaomba muelewe.
Unajua tu unataka kujifanya
Sawa, fanya hivi nyinyi.
Kwa hiyo hata kusemaje sasa?
Sasa niambiaje mimi mpumbavu? Mimi nilikuwa mpumbavu, nimekufanya mpaka unaona.
Unataka kusemaje sasa? Wewe unataka nini sasa?
Nitakuja nikufumue siku moja rafiki yangu. Unanisikia vizuri?
Wewe
Nitakuja nikufumue wewe.
Jamani.
Endelea kufuatilia.
Rachi. Nyinyi tu wazima kabisa.
Twaha, huyu ipo siku yake.
Iko hivi, nenda. Sawa? Chipe lako nitafuta mwenyewe chipe lako. Nitakuletea mwenyewe chipe lako.
Haina shida brother.
Sawa bwana.
Fresh brother.
Ndogo sana mbona hii? Nenda bwana.
Fresh. Blaza! Niache, niache. Yaani unataka kuja. Niache blaza, blaza jicho kanitoa jicho, kanitoa jicho. Kanitoa jicho. Niache, niache. Kanitoa jicho kanitoa.
Achana na simu. Japokuwa mipango sio matumizi. Kila kitu ni malengo.
Nihangaika mimi. Tena umekaa tu nyumbani umetulia.
Au ushakuwa jiwe? Unainama chini, unanyosha kwa kidole kamoja, imani zenu zile kuashiria kwamba unaukata upepo, kisha upepo unapita hivi. Sawa? Niangalie huko basi angalau uondoke kwenye mawazo mazito kama Oa.
gani hayo. Kusema wewe ndio chanzo cha matatizo yote.
Usinyime bwana.
Usione tumekaa kimya ukadhani hatukujui.
Au unataka uje unikomeshe kesho?
Ya kishirikina. Sawa, wewe unafanya mambo ya kishirikina.
Kesho. Hebu ongea hapo, waambie kwamba kesho siji.
Bosi wa nini?
Kwa nini usije?
Mbona imekuwa issue tena? Hebu
Yo, ni aje Tanzania, naitwa Zaka Morash kutoka Morash VFX Studio. E bana, niko na watu wangu wa nguvu, tuko na project yetu ya kwanza hii hapa hivi. Hii ni time ya chakula, so tunapatapata msosi kwanza, afu tukiamshe tena mambo mengine yaendelee kama kawaida. Au sio? E bana, tarajieni kitu kizuri, hatujawahi kukuangusheni yani. Nikisema action, unapomchukua mtu wewe ukishafika, ukishamvuka huyo sasa, hiyo ni pose, sasa. Mnaachiana, nenda kule kule mwisho kabisa, anakwenda kuambia wewe bado baki umeangalia kule kule, sawa? Alafu ukifika kule sasa, nikisema action, unamtenga. Ukishatengwa Salma, maana yake ni kwamba kile kitu wow, bado ulifika kule na kwenyewe yule unatengwa, unawengwa, alafu unageuka Raji, sawa? Oi sana. Yo, mambo vipi Tanzania? Inaitwa Zaka Morash kutoka Morash VFX. Bana, niko na timu yangu hapa, niko na ndugu yangu Rachi Morash, pembeni kuna Mameni Penza, kushoto kwangu huku kuna jembe langu bana.
Sana kwa sababu hii hapa leo ndo tumemaliza location yetu, tunasema
Bye.
Sawa,
Next time for another project.
Subirini mzigo unaofuata. Hivi leo ndo tumeshusha ile scene ya mwisho, kwa hiyo tunasema kwa heri, maneno yamebaki kwenye mashine. Kucheza na mouse, kupiga keyboard.
Ndio mwisho wa ZIA.
Ngoja nitoe na hii kwa sababu
Neno ZIA.
Yeah, utamu utamu baby.
Ah.